Karibu tena mwana Azam FC, tuburudike na chama letu maridhawa kwenye wasaa wetu huu kabambe wa kupeana za ndani kabisa kutoka kwenye timu yetu pendwa ya Azam FC. Tulionao leo hii, balozi wa Uturuki hapa nchini Dr. Mehmet Gulluoglu afanya ziara Azam FC na kuahidi kuifungulia dunia Azam FC.
I saw their facilities for staying in here, their canteen and their offices. I'm very happy to be here.
Ziara ya Azam FC jijini Arusha yaleta athari chanya kiufundi ndani ya kikosi cha Azam FC.
Kwake ni pazuri zaidi. Msindo itumbukiza ndani kule, wanaweka kwenye nyavu katika harakati za kuokoa, miguu ilikuwa miwili, mmoja wa Dube na mwingine wa beki.
Baada ya kutoka Arusha, timu yaanza kujiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars.
See some players who didn't have a lot of time game.
Kuyapata hayo na mengine mengi, twende pamoja. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia ugeni mkubwa ambao Azam FC uliupata wiki hii. Jumamosi ya Septemba 16, uwanja wa Azam Complex Chamazi ulipata ugeni mkubwa wa kumpokea balozi wa Uturuki hapa nchini Dr. Mehmet Gulluoglu. Mwanadiplomasia huyo alipokelewa na mwenyekiti wa club Nasor Idrisa, makamu mwenyekiti Omar Kue na afisa mtendaji mkuu Abdul Karim Nurdin Popat. Balozi huyo akiongozana na maofisa wengine wa ubalozi walitembelea maeneo mbalimbali ya uwanja wa Azam Complex. Na baada ya ziara hiyo, balozi akasema kile alichokiona.
First of all, I'm very happy to be here. Thanks for the invitation from the chairman, vice chairman, and the CEO, and of course you. I'm very well welcomed in here. I saw the facilities, how they are good and how they are developing. And I saw Azam Football Club, and these facilities are not important only for Azam. It's important for the country, it's important for Dar es Salaam. And I saw different teams, not only Azam, different teams are using this facility. They are making the professional match or their training in here. I saw their facilities for staying in here, their canteen and their offices. I'm very happy to be here. I am very proud of also Azam. And we are also in touch with the Azam managers, Azam administration, with how to increase the cooperation with the Turkish football clubs, Turkish sports clubs, and also Azam and other clubs in here. Sport is very important.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Azam FC Omar Kue amesema ziara hii ina maana kubwa sana kwa wana Azam FC.
Kwanza tumeshukuru kitendo cha balozi wa Uturuki kutembelea klabu yetu ya Azam FC, ilikuwa ni tukio na jambo kubwa. Tumeshukuru na tumefurahi, tumefarijika. Ulikuwa ni ujio kwanza wa kiheshima kabisa. Balozi maana yake anamwakilisha rais. Na leo amefika kwenye klabu yetu ya Azam FC. Amepata kuona uwekezaji wetu na program zetu. So kubwa zaidi ilikuwa ni yeye pia aje kujiridhisha baada ya kumpelekea muktasari nini tulikuwa tunahitaji katika hayo mahusiano. Sisi tutakuwa tunaendelea kuangalia nchi nyingi ambazo zimeendelea kisoka tuweze kujifunza jambo, kwa sababu tumesema tunaendelea kukua. Kwa hiyo Uturuki imepata nafasi ya kwanza kama nchi, na wao wametupa fursa. Kwa kufikia malengo haya ya professionalism, tuna imani kwamba klabu yote ambayo inaona klabu hii inafuata misingi ya ile professionalism, kuwa partnership ni jambo jepesi. Kwa hiyo wakiona tuko real na ni wa kweli na tuko makini katika hiyo, kuja kwao hapa si kama ni jambo gumu. Kwa hiyo na uhakika zaidi watakuja sana tu. Kwa hiyo imeshafungua hii ni mwanzo, lakini na uhakika kabisa watakuja.
Katika kipindi hiki cha mapumziko mafupi ya mashindano ya kimataifa kwa ngazi ya timu za taifa na vilabu, Azam FC ilisafiri hadi jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC ya mji huo. Mbuni ni timu inayoshiriki ligi ya NBC Championship, ngazi ya chini ya ligi kuu iliko Azam FC. Lakini watu wangetarajia kuiona Azam FC ikicheza na timu ya madaraja ya juu kama yenyewe, lakini kocha mkuu Yusuf Dabo alikuwa na sababu ya kuichagua klabu hiyo. Haya yalikuwa majibu ya Dabo kabla ya mchezo, siku timu ilipofika jijini Arusha.
The behavior my players in our game and the kind of the pitch. The level of the opponent, it's not important for us, but the behavior of my players is very, very important. It's the reason to find the game against Mundi FC. We have opportunities to play against a team who play same level that us, but I prefer to play our game and the kind pitch to check the behavior my players in the bad pitch.
Na siku ya mchezo ikafika na Azam FC ikashuka dimbani Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya mchezo huo. Kikosi kiliingia kikiongozwa na mtoto Casemiro Sahani Angole aliyewakilisha mashabiki wote wa Azam FC jijini humo. Zaidi kuhusu namna Azam FC inavyopendwa Arusha utaona huko mbele.
Tosha kabumbu lile ndani.
Mechi ikapigwa na Azam FC ikashinda bao 2-0 kwa mabao ya Prince Dube na Lusajo Mwaikenda.
Gonga. Anakwambia lete kama hizo nyingi zaidi. Kwa kupiga moja kwa moja pale kwake ni pazuri zaidi. Msindo itumbukiza ndani kule. Wanaweka kwenye nyavu katika harakati za kuokoa, miguu ilikuwa miwili, mmoja wa Dube na mwingine wa beki. Pengine tutajiridhisha hapa katika harakati za kutaka kuokoa, miguu ilienda miwili. Sije kampa mtu goli sio lake, lakini Azam FC ikiwachukua dakika 40 kupata goli. Itumbukizwa krosi ni Dube, ni Prince Mpumelelo Dube. Mahati hati pale, chezi miili ya watu, tumbukiza ndani kule, golikipa anamkosa, goli la pili. Goli la pili likiwa kanyavuni na Lusajo Lukaga Mwaikenda, dakika 45. Goalkeeper alitoka off timing ile, badala ya kudaka ukamparaza kwenye mkono, ukakutana na Lusajo Lukaga Mwaikenda, anauweka kwenye nyavu na kuwapa Azam FC goli la pili. Frank Shedrack Humbo, bila shaka hili anajua kabisa moyoni mwake, hili la kwangu. Alikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kudaka ama kuupiga uende mbali, lakini akajikuta shughuli kidogo kwenda ndivyo sivyo, ruka akaukosa mpira ule Shedrack Frank.
Baada ya mchezo, kocha Dabo akaelezea kiufundi alichokipata kwenye mchezo huo na kulingana na mipango yake.
In some situation, we success to find what we need, and sure, in some situation we lack the control, but it's the football, because it's not possible to have control all the game. Sometimes the opponent have a good react, and in this moment we need also to have the good react. And I think in the first half it's more difficult because we don't have enough control with the ball, with the space, and we try to improve that in the second half.
Kwanza Azam wakitumbukiza kwa ndani kule,
And I think in the second half we have more quality with the ball, with the movement, different movement, and it's important to
bado nafasi nyingine tena ile haya zaidi
continue like that, because we have some game, away game, in same pitches, and we need to keep our football, our mentality. Even sometimes, sure, it's difficult, But we need to play with more determination, courage, and solidarity. And about the game, I saw that.
First half with little control of the game, but you scored 2 goals. The second half with the full control, but you didn't score. Had that anything to do with maybe technical things?
No, but we have more control in the second half with the ball, and we had more situation to score with Nado, and we lack efficiency.
Gonga kwa ncha vidole na kona ilichongwa moja kwa moja fika kwenye kichwa cha Lusajo Lukato Mwaikenda, jitwisha mziba mzima kuiwekea na kuipatia Azam FC.
But in the football, we continue to improve my players, their mentality. It's important because we have in the future a more game difficult, and with the mentality today, I'm sure we have a good result.
Next up is Singida.
Rosha Msindo
You played against them in the Community Shield there in Tanga, but I think it's different team. They are playing international. Anything to improve in a team, maybe to combat them?
It's competition different. We played against them in Tanga, and we win 2-0. It's good. It was good for us. The next game, it's different because the competition is different. Like I told the last time, Singida start the league is more difficult, but I'm sure they need to have a good result against us. But we need also to have a good result, and inshallah we will have a good result against Singida.
Wakati wa ziara ya Arusha, kocha Yusuf Dabo aliahidi kuiangalia kwa jicho la kiufundi Singida Big Stars kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Future. Mechi hiyo ilifanyika Jumapili ya Septemba 17 dimbani Azam Complex. Je, Dabo alitimiza ahadi yake na nini alichokiona?
They are good because they work well during the break, and we played a friendly game, two friendly game against Solar and Mbuni FC. They have opportunity to see some players who didn't have a lot of time game, and we can
weka chini
use the two games to give at some players their chance to show me and my staff why you can account on them.
kinanda kitasikika, iweka mdundo ule ndani, Bomo lenga lango Kiungo imeweka kwenye njia ndani huku, bado nafasi nzuri ile, atafanya nini ndani ya box, anababatiza ile
And about the training today, I find again the players curious,
nafasi nyingine tena ile inanyanyuliwa ndani huku, Bomo ametuliza kule friji ile, lakini haya, Lasane kwenye nafasi nzuri, Kibonge mwepesi ndani ya boksi,
who need to improve our mentality, who need to improve our capacity, technical, athletical.
Saidi chini kwa James Akaminko, kapo kuituma mbali huku haijafika.
And for me, it's very, very good, and I'm happy to work with the kind players.
Lasane Jao Kibonge mwepesi, huenda tukabadilisha kauli kuhusiana na
We have seen in these two friendlies against Alta Solar, even there Arusha against Mbuni, you have been fielding Alassane at the wide as a winger.
Elsajo. Ndefu ndani kule, nafasi sasa ile, Mpumelelo ndani ya boksi, za chini kauzuri hapo bana, fanyeni hivi, fanyeni
Do you want to convert him from a striker to a winger?
I know Alassane before Azam, because in Senegal with
ya winga leo. Lema tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, aye alichungulia ile Salim aye, anaondosha ndani ya moa.
his former team, he played with this team winger. Sometime he played winger, sometime he played striker. So I know him. I know him. This position, it's not new for him, because he has abilities to play like winger. And I think his success to show me, my staff, his partner, he can play in this position. It's for us, it's good.
Yeah, and everybody has praised him that he has been doing well there. But that means someone has to shift from there maybe to somewhere else.
Yes.
After Alassane being fielded as a winger, Maybe now one of the wingers has to move from that position to another position.
No, but
Anachomoza
I have five wingers, and each winger have abilities, different abilities.
anamwambia chonde chonde, Mwache furahi
Okay, because they are different profile, and it's important for the team and for me because I need some time to in the game with the next game we need to play with winger with abilities dribbling.
Masane kupata cross yoyote tana ile na moja pale moja ni pazuri zaidi. Msindo itumbukiza ndani kule, wanaweka kwenye nyavu katika harakati za kuokoa, miguu ilikuwa miwili, mmoja wa Dube na mwingine wa beki, pengine Dube
Sometimes we need to play with a winger. He has ability to attack the space, and I have the different profile in my team, and it's good for me and the team.
Lema tumbukiza ndani kule,
Last time we had an interview there in Arusha, I asked you, will you watch Singida game they are playing in the weekend against Future FC from Egypt, and they played yesterday.
imetupwa kwenye njia ndani kule kwa Gombo Idris, yeye na watu wawili,
Did you watch the game?
Na Mwaipopo atumbukiza mpira sasa ilikuwa free kick kona
Yes. I was in the stadium yesterday to see Singida. Congratulations for them about the victory. It's important.
tandikwa reli ile kona miili ya watu, tumbukiza ndani kule, golikipa anamkosa goli la pili.
And I saw a good team with a good mentality, with some players
Na Lusajo Lukaga Mwaikenda, dakika 45.
with good abilities, technical abilities.
Golikipa alitoka off timing ile, badala ya kudaka ukamparaza kwenye mkono kwenda ndivyo sivyo,
But like each team in the world, they have quality, but they have a weakness.
Lukaga ukosa mpira ule.
So now it's my job, me and my staff, to use very well their weakness to beat them the next game.
Katika hatua nyingine, wachezaji 7 kutoka timu yetu ya chini ya miaka 17 wameitwa kwenye kambi ya timu ya taifa chini ya umri huo, Serengeti Boys. Wachezaji hao ni Abdurrahman Vuai Nasor, Hassan Venance Bandia, Mohamed Ismail Shila, Pius Severin John, Miguel Joel Mlokozi na Abdallah Salum. Azam FC TV imewatembelea kwenye kambi yao iliyopo Tanga na kujua maendeleo yao.
Wakati naona jina langu kwa mara ya kwanza kwamba limepostiwa na inahitajika kuja kulitumikia taifa, nilijisikia faraja. Pia sikuamini kwa sababu Tanzania tuko wengi. Mpaka kuja kuitwa na kufika hapa, ina maana kwamba kuna kitu ambacho ninacho na inahitaji nipambane zaidi kuweza kufikia malengo. Malengo yangu mimi hapa kwanza natamani nilitumikie taifa katika ubora. Niwe na uwezo mzuri na nipambane ili kuweza kulifikisha taifa sehemu nzuri. Pia timu yangu ya Azam FC niweze kuitumikia na tuweze kupata kile kitu ambacho viongozi wetu wanatamani.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kuchaguliwa katika ligi iliyoisha. Namshukuru Mungu kwa sababu viongozi wameweza kuniamini kwenda kulitumikia taifa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Malengo yangu ni kuweza kulitumikia taifa vizuri, kuliwakilisha, maana ni ndoto ya kila mchezaji. Nashukuru kwa hilo.
Kwangu mie najisikia vizuri kuitwa kwenye timu ya taifa, ndio kwanza mara yangu ya kwanza. Najisikia vizuri sana ili niongeze bidii.
Ushindani wa namba ni mkubwa kwa sababu tumekutana na wachezaji tofauti tofauti wenye uwezo tofauti tofauti, ila cha msingi ni nidhamu na kumshawishi mwalimu na kuelewa nini anataka katika timu. Hicho ndio cha msingi na kufuata maelekezo yake pia.
Changamoto tuliokutana nazo kwa timu ya taifa, kuna wachezaji wengi sana waliochaguliwa na wachezaji wengi sana wazuri. Mpaka umeitwa katika timu ya taifa ujue wewe ni mzuri pia. So changamoto tunakutana nazo mpaka upate namba, upambane sana ili upate namba.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa kuchaguliwa timu ya taifa ya Under 17 na pia nashukuru timu yangu ya Azam kwa kunipa nafasi kwa kucheza mechi zote karibia ili kuonekana pia. Nimejisikia amani kwanza, nimepata kulijua jiji la Tanga kidogo, nimekuja kutembea kidogo Tanga pia nimejisikia furaha sana kufundishwa na kocha mkubwa kama Oscar Mirambo, Mkufunzi mkuu wa makocha Tanzania. Nimepata amani, nimepata furaha sana kufundishwa na mtu kama yule na makocha wengine kina Saadani, wote nimeenjoy sana. Kuvaa nembo ya taifa kwangu mimi naona ni jambo moja kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuvaa nembo yoyote ile ya taifa, kuliwakilisha taifa langu. Nashukuru Mungu pia hata kama nimecheza mechi za kirafiki na Coastal Union, lakini nimejisikia furaha sana kwa kwenye jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Basi hapo ndipo tunakamilisha kipindi chetu kwa leo. Hadi mara nyingine, kumbuka
Azam FC, timu bora, bidhaa bora.